Naitwa ALLEN MZIRAY, ni mwakilishi wa kampuni wa Solar Sun King. Tupo hapa katika tamasha la vijana ambalo limeandaliwa na kampuni ya Youth Environmental. Tunashukuru sana, tamasha limekuwa zuri na mpaka sasa hivi siku hii ya tatu tumeona watu wamejitokeza wengi. Tunashukuru sana mwandaaji, lakini nawakaribisha katika banda letu la Sun King ambao tuna huduma mbalimbali kama simu za mkopo, tuna sola za taa kuanzia 1 mpaka taa 5. Karibuni sana, ofisi zetu ziko Mlandizi, atakayehitaji na namba zetu ziko hapa hapa. Karibuni sana.
Sasa hivi kuna mkojo unakojoa. Zamani kwa kwenda kukojoa mkojo inakaa kidogo. Mkojo unagawanyika mara mbili. Unaona hivi? Unatawanyika hivi. Dada karibu. Choo kiko pale huwezi.
Tamasha la vijana na mazingira.
Jina lako nani kwanza?
Naitwa Mwanahawa Juma Matimbwa, ni afisa mhifadhi kutoka wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani.
Okay.
Tuko hapa katika tamasha la vijana na mazingira mkoa wa Pwani kama wakala wa huduma za msitu Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na wanaozunguka maeneo haya kuhusiana na swala zima la uhifadhi, ambapo TFS inajihusisha na usimamizi endelevu wa rasilimali misitu, rasilimali nyuki na mambo yanayohusiana na mambo ya kale. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote katika tamasha la vijana na mazingira mkoa wa Pwani, ambapo tamasha hili lilianza tarehe 7, tuko hapa mpaka tarehe 11 Jumamosi. Tunawakaribisha sana waje kujipatia elimu kuhusiana na mambo yanayohusiana na ufugaji nyuki, mambo ya uhifadhi na utalii, ambapo sasa hivi TFS tuna utalii ikolojia, ambao utalii ikolojia ni utalii unaohusiana na mambo ya mazingira na jamii zinazozunguka yale mazingira, na tunafanya utalii huu katika hifadhi zetu za misitu.
Okay, kwa jina naitwa Alex Joshua Mwijumba. Mimi natoka kampuni ya Ijumba Herbal Clinic, tunapatikana Bukoba, lakini pia na Dodoma. Tuna dawa za aina mbalimbali, tunatibu magonjwa mbalimbali ya binadamu kupitia mitishamba. Lakini vilevile naomba nianze na hii dawa ya kifua. Hii inatibu pumu, asma, kifua kinauma, kinabana, mafua sugu, tonsils, allergy, kikohozi, inaenda kushughulika na system nzima ya njia lakini pia na mapafu, ndio uzuri wake. Na hii inaitwa dawa ya kifua.
Inaitwaje dawa hiyo? Ah, okay.
Ni dawa ya kifua, hii inatibu pumu, asma, kifua kinauma, kinabana, mafua sugu, tonsils, allergy pamoja na kikohozi. Na hii sio mpaka tu tunaumwa, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kwenda kufungua system nzima ya njia ya hewa, lakini pia na mapafu, ndio uzuri wake.
Okay.
Lakini pia zipo dawa za aina nyingi.
Ni shilingi ngapi hiyo labda kwa mtu akitaka?
Hii tunauza ni shilingi 10,000.
Okay.
Na ni dawa ya meno. Meno kama yanauma, yanakufa ganzi, yametoboka, fizi na vimba, zinatoa damu, harufu mbaya kwenye kinywa, inatibu meno bila kung'oa. Na watu wengi wanasumbua na swala la meno, lakini wanaenda kung'oa, lakini kung'oa sio tiba ya meno. Kung'oa unasababisha mdudu aendelee kutafuna meno mengine. Lakini pia tuna hii dawa inaenda kushambulia wale bakteria ndani ya meno, kwa sababu kwenye kinywa huwa tuna askari kinga wanaitwa moflola. Wale wakishiwa nguvu, tunapata shida meno, meno kwa yanauma, yanatoboka, fizi na vimba au zinatoa damu. Kwa
Mimi naitwa Eustadius Rwegoshora.
Estadius.
Yes.
Okay.
Rwegoshora ni mratibu wa tamasha la Tanzania Environmental Youth Festival. Ni tamasha la mazingira ambalo tunahamasisha matumizi ya sasa ya nishati mbadala kwa watu ili kuweza kuokoa hali ya mazingira inayoharibika kwa sasa. Tamasha letu hili tupo hapa Kibaha kwa muda wa siku 5, ambayo ni tarehe 7 itaisha tarehe 11 mwezi huu wa 6, ikiwa inahamasisha vijana kama jeshi kubwa kuweza kutambua na kujua umuhimu wa mazingira. Kwa hiyo tunahamasisha matumizi ya nishati mbadala kama gesi, Briquettes, upepo na matumizi mengine ambayo hayaathiri mazingira. Kwa hiyo tunahamasisha wajasiriamali, vijana na wadau mbalimbali wa mazingira ili kila mmoja aweze kujua mazingira manake nini. Tunapohamasisha mtu akanunua jiko la gesi au majiko ya mkaa sanifu, tayari yeye moja kwa moja amekuwa amesaidia mazingira. Lakini tunahamasisha zaidi kwamba mazingira, watu wasikali kwamba kupanda miti ndio mazingira. Miti ni muhimu sana kwa mazingira, lakini na kuilinda ni muhimu sana. Tunailindaje? Tunapotumia nishati mbadala ambayo haiharibu mazingira, tayari ni mtu akipanda mti itaweza kustawi. Kwa hiyo tupo hapo kwa siku 5 kuhamasisha watu neno mazingira liwakae kichwani. Neno mazingira, hali ni mbaya, mabadiliko ya tabia ya nchi yanabadilika kwa sababu watu hawajajua mazingira maana yake nini. Wanajua tu kupanda miti na kukata mti, lakini ukinunua kitu kinacholinda mti ukakua, tayari ni wewe sehemu ya kulinda mazingira. Ndio lengo kubwa la kuwa na tamasha hapa.